Tujue Algeria tuliyokuwa tunacheza nao ni timu kubwa Afrika, ni timu bora, na hata uchezaji wao nadhani mmeuona kwamba ni timu ya aina gani. Tuwapongeze pia wachezaji wetu kwa matokeo haya yaliyotokea. Ni timu ambayo kirenki imetuzidi sana, imetuzidi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu ambayo imetuzidi kwa kila namna. Lakini pia vijana wamejitahidi, wamefanya vyema. Kama nilivyozungumza, haya yamepita, yametokea. Sisi tusikate tamaa. Watanzania tusianze kushambulia timu yetu kwa sababu imefungwa magoli mawili na Algeria. Tuendelee kuona kwamba tuko bado kwenye mashindano. Bado tunayo nafasi ya kupata nafasi ya kufuzu miongoni mwa timu nne katika kundi hili F, zipatikane timu mbili zitakazofuzu. Tukiacha Algeria ambao wako vizuri, hawa wengine tunawaweza. Tuwape tu moyo kwamba hiki kilichotokea kilipangwa kiwe hivyo, lakini bado tunaamini kwamba kwa uwezo walionao vijana wetu, kwa uwezo walionao wachezaji wetu, tuna imani katika mechi hizo zinazokuja, timu ambazo ni saizi yetu, Uganda, Niger, bado tutarudiana. Tunao uwezo mkubwa wa kufanya vizuri na tukapata ushindi katika michezo inayokuja na hatimaye tukawa miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu kwenye kundi F.
Kwa upande wako, mchezaji gani wa Taifa Stars ambao leo ameutendea haki mchezo wa leo?
Mimi niseme tu kwamba vijana wote, wachezaji wote wanatakiwa kupongezwa kwa kile walichokifanya uwanjani. Tuendelee tu kuwatia moyo, waendelee kufanya vizuri katika hiyo michezo inayokuja. Kikubwa benchi la ufundi liangalie wenzetu Algeria walituzidi wapi, ni wapi tulipungua sana, ili waweze kurekebisha katika michezo hiyo inayokuja tuweze kufanya vizuri, ili nafasi tunayohitaji kutoka katika hili kundi tuweze kuipata na hatimaye tufuzu. Nina hakika tukipambana, tukishikamana, tukishirikiana, uwezo wa kufuzu katika hili kundi miongoni mwa timu mbili bado tunao. Ukiangalia hata matokeo ya wenzetu katika michezo iliyopita, Niger tumedraw, Uganda walifungwa, hatujui katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo bado tunayo nafasi ya kufuzu katika kundi hili. Kikubwa tu tusikatishane tamaa. Watanzania tuna kawaida ya kuwakatisha wachezaji tamaa. Napofanyika tu vibaya katika mchezo mmoja, tunaona kwamba timu haiwezi. Timu yetu ni nzuri, inaweza, tuipe sapoti, tuwatie moyo, wapambane katika hiyo michezo inayokuja, wafanye vizuri. Nina imani kwa mapenzi ya Mungu na uwezo tulionao tutaelekea huko fainali za.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.